Hiyo what's up 255 Bongo Tanzania, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa ya Media. Kazi yetu aga ni ile ile tu kuweza kuunlock zile zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama ni mgeni tunaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza, ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakumbuka kwamba tayari na sisi na zile mfuatano zote kale ambazo una deserve kuzipata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzi access. Moja kati ya story ambayo inazidi kumake headline kinoma noma, as you know kwamba makamu wa rais wa nchini Marekani si mwingine ni Bi Harris KAMALA tayari amewasili ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania na ameweza kupokelewa vyema na mwenyeji wake si mwingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bana, kitu ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ziara ya rais wa Marekani au tunaweza tukasema makamu wa rais wa Marekani Bi Harris KAMALA imeambatana na vitu vingi ikiwemo upande wa muziki. Kila mtu anafahamu kabisa kwamba Bi Harris KAMALA ni mmoja kati ya mashabiki wazuri wa muziki na amekuwa ni dancer mzuri. Licha ya kuwa dancer mzuri, pia amekuwa ni mmoja kati ya watu ambaye ni moja wa mainfluencer kwenye upande wa music kali hata kwa wasanii ambao wanafanya wapo kwenye music industry kule nchini kwake, nazungumzia USA. Sasa hapa ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania ameweza kuwafanyia wasanii kitu kikubwa kwa kuweza kuwa include katika ile playlist yake ambayo imekuwa published na Billboard, ambayo inaonyesha nyimbo ambazo anazikubali kutoka katika nchi tatu ambazo anakuja kuzuru kwa hapa Afrika ikiwemo Ghana, Tanzania pamoja na Zambia. Moja kati ya wasanii ambao wamebahatika kuweza kuonekana humo ndani pamoja na msanii Zula Osman Sudi, wengi tukimfahamu kama Zuchu, lakini msanii Rajabu Abdulkarim, namzungumzia CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, wengi tukimfahamu kama Harmonize, pia ni mwakatatu ambao wamepata nafasi ya kuweza kuonekana humo ndani. Msanii kama Marioo Totobadi, namzungumzia CEO wa lebo ya Bad Nation, pia ni mwakatatu ambao wameweza kuonekana humo ndani. Lakini mtu mzima Platform ni mmoja kati ya watu ambao pia ameweza kuonekana humo ndani akiwa signed chini ya Abai Music. Lakini pia mmoja kati ya wasanii ambao wameweza kuonekana humo ni mtu mzima Juma Jux, namzungumzia CEO wa African Boy, ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuhappen humo ndani. Kwa hiyo ni playlist ambayo imeweza kucontain wasanii kadhaa ambao wanafanya poa hapa ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Moja kati ya kitu ambacho kinazidi kuwafurahisha wengi ni the way ambavyo msanii Rajab Abdulkarim, CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, ameweza kujitokeza kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha anaweza kumshukuru rais au makamu wa rais wa USA kwa maana ya United States of America kwa kuweza kuminclude katika playlist hiyo. Kwenye ujumbe ambao aliuandika msanii Rajab Abdulkarim, CEO wa lebo ya Konde Music Worldwide, alionyesha kumkaribisha makamu wa rais wa USA hapa ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania, lakini pia aliweza kumshukuru kwa kile ambacho alikifanya kwa ajili ya kumjumuisha kwenye playlist ya nyimbo ambazo anazielewa kutoka hapa Afrika. Sasa ni moja kati ya kitu ambacho kinazidi kutrend kinoma noma. So let us wait and see tuone kile ambacho kita happen, lakini kikubwa cha nategemea kwamba utakuwa na maoni yako. Naomba usisahau kuniwekea maoni yako comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. In case you don't know, ngoma ya msanii Harmonize ambayo pia imeweza kumgusa makamu wa rais wa jamhuri ya I mean makamu wa rais wa USA kwa maana United States of America, wengi wakipenda kupaita maandishi matatu. Ni ngoma ambayo yeye aliweza kuiandika akiwa ana portray kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye maisha yake, kwa maana ya yeye kuweza ku break up na mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, mmoja kati ya wadada ambao wana muonekano safi hapa ndani mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Lakini pia ni mmoja kati ya wadada ambao wameweza kukitendea haki kiwanda cha Bongo Movie toka ambavyo tulimfahamu kutoka katika movie ya Kijiji cha Tambua Haki ambaye alicheza na marehemu Charles Steven Kanumba. Sasa ukiachana na issue hiyo ya mtu mzima Jeshi Tembo, CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, kuweza kuhitisha au kupata hit song ya ngoma yake ya Sing Again, na Bi Alice Kamala pia amezidi kuichagiza kwa namna moja ama nyingine kufanya ngoma hiyo izidi kuwa kubwa. Music video tayari na zaidi ya viewers milioni 1 katika mtandao wa YouTube. Mapokezi yake ni makubwa, most especially hapa ndani ya mipaka ya 254 Bongo Tanzania, lakini kwa upande wa TikTok pamoja na Shazam kwa upande wa Nigeria. Na tena tukasema ni ngoma ambayo imeweza kupenya na imepata mapokezi makubwa kule ndani ya mipaka ya Nigeria. Na kikubwa ambacho inabidi uishi nacho na uweze kukifahamu kuhusiana na ngoma hii ni kwamba inazidi kupata mashavu tofauti tofauti kutoka kwa marafiki zake Harmonize. Namzungumzia mtu mzima Skales, lakini Marioo Totobadi pia ni wakati ambao wameweza kuonesha nia ya dhati ya kuweza kuipromote ngoma hiyo na kuhakikisha inazidi kwenda viral na inapata mapokezi makubwa. What you got to know from this time around ni kwamba vitu ni vingi, mambo ni mengi, muda ni mchache. Naomba usisahau kuniwekea maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulokisha pamoja na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini vile ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakwamba kwamba tutajiunga na sisi na zile information zote kali ambazo na deserve kuweza kuzipata kutoka kwetu. Nazungumzia tinga namba 1, sisi kama Elly Media tutakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. Bana, vitu ni vingi, mambo ni mengi, muda ni mchache. Naomba usikose kuniwekea maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Wanetu kutoka ndani mipaka ya 255 Bongo Tanzania, we do appreciate your love. Lakini wanetu kutokea Kenya, nazungumzia 254, pia amekuwa ni wana ambao mmekuwa mkishow love. Wanetu kutokea Uganda, nazungumzia 256, ni wana ambao mmekuwa mkishow love na mnatusupport kwa kile ambacho tumekuwa tukikifanya. We do appreciate your love. Lakini pia wanetu kutokea pande tofauti tofauti, Zambia, Nigeria, tumekuwa tunaona the way ambavyo mnadropisha comment zenu kwenye comment section. Ni comment ambazo zinatufanya sisi tunakujifuma energetic and motivated to our job na kuletea kile kitu ambacho umekuwa na deserve kuweza kukipata. Bana, vitu ni vingi, mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini pia naomba usisahau kuniwekea maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike na kusubscribe kutoka wakati ambao umeweza kutisha kinoma na noma. Nipende kutoa shout out nyingi kwa wanetu ambao mmekuwa na mnatusupport sana, mnatuwekea maoni yenu kwenye comment section, na wanetu kutokea pande tofauti tofauti pia we do appreciate you. Mmekuwa mnatusaidia sana kuhakikisha mnapeleka kazi yetu mpaka kule ambako inastahili kuweza kufika. Nipende kuwapongeza nyote ambao mmekuwa mkihakikisha kwamba sisi tunafanya kile kitu ambacho mmekuwa na deserve kuweza kukifanya. I got no more to say, but I can say I do thank you for watching everything na sign out Boom Shakalaka.